Tajiri Mohamed Dewji kupitia klabu yake ya Simba ameweza kufunguka mengi na kudai kwamba watu mbalimbali pamoja na mashabiki wengi wamekuwa katika kiu nzito, kiu kubwa, kiu yenye kusumbua na kuwasha makoo, kiu ambayo ikiitaka klabu ya Simba Sports Club iweze kurejea kwenye ule ubora wake pamoja na ukamilifu ambapo Simba ilikuwa. Sasa kuna baadhi ya watu na mashabiki kutokea upande wa timu ya pili, yani Young Africans, wamekuwa wakikosoa klabu ya Simba kwa kudai kwamba Simba sasa hivi hakuna kitu, Simba hakuna jipya tena, bali Simba imebaki na hangaika hangaika. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama namna nyingine, ni kweli klabu ya Simba bado haijakaa katika ule uzuri wake kama ambapo mwanzoni ilikuwa, lakini jitihada kubwa zinazozidi kufanyika tunaziona. Kocha Fadlu kama mwalimu anajitahidi kuja na mifumo tofauti tofauti ambayo tunaona kadri Simba inavyoenda kucheza michezo mbalimbali kwenye timu za tofauti tofauti Tanzania hapa nyumbani, lakini pia na nje, kuna utofauti mkubwa na Simba ambayo ilikuwa ikianza mwanzoni kabisa baada tu ya usajili. Hii ni dalili pamoja na alama tosha na wadai kwamba Simba inazidi kukua kwenye levels, inajitahidi kuhakikisha kwamba inafikia zile hatua za mwanzoni. Mohamed Dewji binafsi kama mmiliki lakini pia mwekezaji mkubwa klabuni hapo ameweza kuonekana naye kutia jitihada nzito kutaka kuimarisha timu yake ya Simba, hasa live wamefunguka kwa kutaka kumchukua mchezaji Feisal Salum Abdallah kutoka kule Azam. Feisal alikuwa akipiga mpira wake ama akichezea klabu ya Young Africans, lakini kutokana na sababu za hapa na pale Feisal aliweza kuachana na timu hiyo na kwenda Azam. Lakini yote kwa yote, sasa Simba ni zamu yao kumvuta na kumrudisha klabuni Simba, yani wekundu wa Msimbazi, na hili litakuwa ni kama design fulani vya kisasi ambacho Simba itakuwa imekifanya, kwani ukiangalia mchezaji wao mahiri, mchezaji mkubwa na fundi kabisa aliyetokea klabuni hapo Simba amechukuliwa na Young Africans. Hivyo kwa wao kuweza kumchukua Feisal itakuwa kama wamewapiga za uso hivi klabu ya Young Africans, na kitu ambacho kitakuwa kama ngoma draw kwa draw, yani kila mmoja lazima ahisi.